Sema ameandika andika sana akilalamikia barabara zake za TARURA na ukaonyesha kwamba tayari umeshapokea unazifanyia kazi. Malalamiko ya mheshimiwa diwani na malalamiko ya chama ni kwa niaba ya wananchi. Wananchi wakipita hizo njia kama ni mbovu, wanasema maneno ambayo sio mazuri, na sisi wale ndio ambao wanatufanya tuwe viongozi waheshimiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana mtaratibu umeutumia hapa, ni vizuri ukaenda pia kwenye kata zote. Kuna kata nyingi ambazo wanalalamika, hata ukienda kwenye Mwanga wanalalamika, ukienda Mliba pale Takana, nakumbuka tuliahidi pale utaenda, hujaenda. Ukienda kule Susu nimeambiwa umeanza kulima barabara. Ukienda Nyanungu kule wanalalamika pia. Ukienda Itiru kule kwenda kwa custom wanalalamika. Kwa ujumla kama kuna malalamiko mengi katika eneo hili la TARURA. Tunafahamu kwamba kulikuwa na mzigo mkubwa kwa sababu wilaya ni kubwa na mhandisi ni mmoja. Kwa namna kujikata vipande kuhudumia kila mtu inakuwa ni ngumu sana. Lakini vizuri yale maeneo ya malalamiko uende au utume wasaidizi wako wayafanyie kazi ili kupunguza malalamiko. Eneo la pili ambapo sababu ya kuja hapa pia kuna mtu anapeleka kwa niaba ya mkurugenzi, imezungumzwa kwenye kata nyingi malalamiko ambayo yanaonyesha miradi kuchelewa kukamilika pamoja na sababu mbalimbali zote ambazo zinazungumzwa. Lakini wananchi kama unajua fedha zimeenda mahali alafu mradi unachelewa, hawawezi kuelewa. Wanachotaka ni kwamba tumeambia fedha zimeenda, mradi utajwe na mradi ule uweze kukamilika. Changamoto zingine za kiutendaji hizi ni za kwenu wataalamu pamoja na mkurugenzi, mzimalize, zinaleta maneno sana. Jambo lingine ni mawasiliano, na naona mtindo unaendelea. Nimekuja hapa nikakuta unalima greda, nalima pale kona nne, barabara inasema kilomita 4, lakini inaonekana diwani hajui, mwenyekiti wa kijiji hajui, chama hakijui, na wananchi wanashangaa ile greda. Sasa kwa namna ile ni hatari sana, kwa sababu hata ikitokea swala la kiusalama, yani hauwezi kupata msaada, yani hujajitambulisha, hatujui unalima barabara urefu gani, hatujui gharama zinazotumika. Ni kama ambavyo nilikuta mahali watu wanachimba kisima, lakini hata mtu wa RUWASA hajui kama kuna kisima kinachimbwa, hakuna mawasiliano. Nikauliza nikasema ni watu wa bonde, sawa, ni kweli kwamba tunahitaji maji, lakini si kuna ulinzi na ushirikishwaji? Kwa nadhani hii habari ya coordination ambayo mimi nimesikia Mheshimiwa Rais mara kadhaa, Mama Samia akielekeza kwamba tufanye coordination, kuwe na mawasiliano wa kazi ambazo zinafanyika za serikali. Mkiwaambia watu wetu, watawaambia wananchi. Hata ikitokea jambo lolote ule mradi umekamilika, kunakuwa na ulinzi na usalama katika eneo hilo. Swala lingine ni na malipo kuchelewa. Idara ya manunuzi imelalamika sana. Hilo lazima mwambie mkurugenzi, nimesema mara kadhaa. Wanalalamika sana watu. Kwanza kuna usumbufu. Fedha zinakuja kwenye vijiji, kwenye kata, alafu namna kile siku kufuatilia kule. Nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi. Watendaji wanalalamika sana. Kwa sababu pia wanashinda njaa, hawana posho, na mradi ukichelewa mpaka wengine kutuhumiwa kwamba wamekula hela. Kumbe ni issue tu kwamba kule idara ya manunuzi nadhani kuna changamoto kubwa. Hilo nalo pia mlibebe, na hapa nasema kwamba miradi inachelewa na fedha. Mimi bado nilifurahi kwamba Mheshimiwa Rais amerahisisha sana utendaji. Sasa inawezekana hapa chini kuna shida ya mawasiliano, kwa sababu miradi yote ambayo tumezungumza sisi fedha zipo kwenye akaunti. Sasa kama una fedha kwenye akaunti alafu mradi hautekelezwi, tunamlaumu nani? Hatuwezi kumlaumu rais, sababu serikali kupitia Mheshimiwa Rais ileta fedha zipo kwenye akaunti. Namna kufanya michakato sasa ni changamoto kubwa, na miradi mingi ni ya design hiyo. Sasa hivi watu walalamiki fedha, wanalalamika namna ambavyo malipo yanachelewa. Hata miradi ya CSR pamoja na maelezo mazuri, na nakwambie ni vizuri mkabadilisha mtindo, kwa sababu watu ambao wamechukua zile tenda ni watu wa kawaida mtaani hapa, ni loko fundi. Sasa wengine wamejituma sana, wameenda mpaka wameanza kupaua. Wengine wamejituma sana, wamepandisha makenchi, wanataka walipo sasa fedha ile ili wamalizie kazi, waje wadai malipo, wamekwama. Na hiyo pia ina fall kwenye category ya mawasiliano.
Wakati fedha zina taarifa inaenda ili miradi ifanyike, nyewe wataalamu mlipaswa kukutana. Ule muda tulisema kwamba sasa hivi miradi kile kata imekaza kitu fulani fulani, ilibidi mkutane mwanze kuwasiliana na mgodi ili fedha itoke kazi ifanyike. Sasa hivi almost kila mahali miradi yote sasa hapa imesimama. Kwa nini? Kwa sababu ya malipo. Kwa hiyo mnasababisha taharuki. Na tulikubaliana maneno mengine ilikuwa na shida kubwa kwamba fedha CSR ikamilisha madarasa, ipeleke madawati, ipeleke nyumba za walimu, kila kata ipanga kipaumbele chake kwamba tekeleze hiki. Kwa hiyo pia na hiyo pia katika utendaji sisi kama wawakilishi haitupi ahueni, haina afya. Kwa sababu tulipaswa kwamba tufanye hivyo. Kwa hiyo ina maana kwa kuwa miradi mingine inakuja CSR, ni vizuri sasa mkajipanga. Hii ya kusimama mnaanza kupita kwa sasa hivi wakati ujenzi umesimama, sijirudie. Mnajua mwaka huu na mwezi huu tuna fedha nyingine zaidi ya shilingi milioni 5.8 vya mgodi. Tutakaa kwenye baraza kupitisha miradi. Tukipitisha miradi mkutane mapema wakati ujenzi unaendelea. Nyie sasa mnakuwa kwenye maeneo yenu mnapita na kukagua kujiridhisha ili twende pamoja na kazi fulani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ahadi yangu ambayo niliahidi nimetekeleza. Nimekuja na wataalamu hapa. Hatuwezi kuzungumza kila kitu, lakini angalau wataalamu wametoa ushirikiano na naona huu mtindo tutautumia kwenye kata zingine. Hapa tulikuwa tuna test mitambo. Tutautumia mtindo kwa sababu kuwe na mawasiliano pia. Kuna viongozi wa chama hata hawajui kwa idara. Kwa kupitia hii pia kumbe mnafahamiana. Kwamba hata kama mimi sitakuwepo hapa kesho, hata kiongozi kwenye kazi yake ana shida, tunawasiliana tu pia, sio shida. Mheshimiwa Rais ametusaidia sana. Mimi huwa naambia watu kwamba haya mnazungumza kata ya Nyakodo, inawezekana nikienda kata ya Goronga tukazungumza mengine makubwa kuliko hapa. Ukisikiza Goronga ukafikiri ni zaidi, ukienda Kwihancha utakuta kuna mengine makubwa zaidi. Kwenye kata zote 26. Jimbo hili limetendewa haki na Mheshimiwa Rais na serikali ya chama cha